Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Matumizi ya simu. Tunatumia simu sana na effect ya mionzi isi.
Mheshimiwa Bunge, si wote wapo.
Simu wajumbe, sikizeni.
Mheshimiwa Keisha na Agnesta, naomba kwenye somo hili mje.
Somo la simu, njoni huku simu za wajumbe.
Njoo kwenye simu. Sio mkasema mwenyekiti hajasaidia afya zetu. Somo la simu jamani.
Inaonekana hilo somo especially for us.
Naomba muje. Na makatibu wetu muwepo hapa.
Ndio tuko victims, ndio victims.
Haya, msogee kabisa tena nyie wenye simu.
Mimi sinaga shida, mimi naongeaga la ukweli.
Mnalala na simu chini ya mito hapa, mambo ni makubwa sana.
Mimi hapo mimi hiyo kwa kweli.
Sasa njoo usikilize hapa sasa utoe elimu. Na mkurugenzi mkuu.
Hasa wale wenye Infinix.
Hakuna mwenye Infinix hapa.
Haya, karibu mtaalamu, tuendelee mkurugenzi. Swala la simu.
Kwenye simu mawasiliano yako pande mbili.
Ndio.
Kuna mnara unakuletea wewe na simu inapelekea kwenye mnara. Kwa hiyo kuna mnara, kuna vitu vinaenda pale, mionzi kwenda, mionzi kurudi. Simu inarusha mionzi na mnara unarusha mionzi. Sasa effect kama nilivyozungumza kwenye microwave. Microwave mpaka ipate joto ina excite
Radiation.
molecules mpaka zinagusana mpaka kupata joto. Sasa na wewe unapotumia simu kwa muda mrefu, katika hali ya kawaida haina shida, muda mrefu saa zote kuna, sio nyinyi waheshimiwa, lakini vijana wanaweza kapiga simu kwa mshikaji
Nasikia hata sikio linauma.
Kwa baby.
toka ya baby
Vijana.
Umelala kwenye mto tu hivi
toka usiku mpaka asubuhi, asubuhi mpaka nini.
Yes, sir.
Kuna vitu, kwa hiyo kuna effect ambayo ukipandisha joto la mwili ndani kwenye cells kwa degree moja tu unaweza ukaleta madhara. Lakini vile vile mionzi inaweza ka disorient. Saa nyingine watu wengine, kuna watu tofauti tofauti, kuna wengine wako sensitive na mionzi. Mtu mwingine akiwa na simu karibu hawezi kulala usiku. Ina disorient nerves. Lakini effect nyingine ya mionzi ya nini ni kwamba inaweza kuaffect macho. Hii ni mionzi ya rada au kama uko karibu na mnara lakini umepanda kule juu, hiyo inaweza kuaffect lens za macho. Lakini ikiwa zaidi inaunguza, kama ambavyo inaweza kuunguza mionzi, inaweza kufanya vile vile ya simu ya mingi electromagnetic wave inaweza kaunguza. Lakini vile vile kuna watu wengine wana ngozi sensitive, hata jua tu inaweza. Kwa sasa angalia jua, jua nao ni electromagnetic.
Kama mimi mfano.
Na mkurugenzi mkuu utaomba tusomee kwenye angalizo pale ili wabunge waelewe hiyo.
Mimi ndo hasa
Sawa.
Pia kwenye angalizo la simu hapo. Kwenye angalizo la simu hapo.
Sawa. Sasa angalizo la simu hapa tumesema usipige wala kupokea simu ikiwa una charge.
Sawa.
Ya, kuna effect wakati una charge na unapopiga, kwa sababu unapopiga inatumia nguvu kubwa, au wakati imeisha charge na baa moja inatumia nguvu ili kuweza kurusha yale mawimbi.
Sawa.
Na kama nilivyosema, isishuke, imeshuka iko na baa moja au inaisha red, bado unaongea nayo, inatumia nguvu kubwa kwa hiyo unapata mionzi mingi zaidi. Sisemi kwamba siku hiyo hiyo moja ndio utapata nini, lakini tunachukulia frequency ya na kama nilivyosema inakuwa zaidi ya mara 1000 kuliko kawaida.
Frequency.
Muda mwingi kaa mbali na simu yako kama uitumii, lakini kama inabidi kutumia na wewe ni mtumiaji wa mara nyingi, basi weka hiki, ongea kwenye sikio, au kama siku hizi kuna ma
Okay.
kuna zile Bluetooth
iPod, weka Bluetooth, weka hapa, haka simu itakuwa kule, utaongea vizuri.
Hiyo Bluetooth ni salama kidogo.
yeah.
Okay.
Yeah. Unaweza ukanania pale utatumia au loudspeaker, lakini sasa loudspeaker saa nyingine kuna vitu
Au loudspeaker.
Inategemea yes.
sensitive, vitu siri, kwa hiyo hutaki kuwekea vizuri. Kwa hiyo hapo unakuwa na nini?
Wanaoweka upande wa mfuko wa moyo muda wote.
Mfuko wa moyo, mfuko wa nini, kuweka tu mara moja mara mbili sio, lakini sasa asubuhi, mchana, jioni, inaweza nani, lakini tunategemea kwamba simu iliyoingia nchini ina viwango vya SRA vinavyokubalika, lakini huwezi jua makanjanja gani wameleta simu za aina gani.
Kila siku wanayo.
Kwa hiyo tahadhari ni tahadhari tu kwamba matumizi ya simu kuna effects kiwango kiwa kikubwa.
Lakini kwa kiwango ambacho sisi tunakiangalia, wanasayansi wanaendelea na utafiti kila mara. Kwa kiwango ambacho tunapima na tumejihakikisha viwango bado ni vidogo, lakini kila saa, kila wakati tunakuwa na angalizo.
Na simu gani ni salama zaidi?
Nataka kutuambia iPhone yako au mzee Masai
No, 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 nataka nijue na I'm very serious.
They are just brands.
amesema iPhone.
Brand zote zikishapitishwa na TCRA.
Hata Infinix, hata Tecno. Zingine zinaingia kimagendo.
Hizo zinaweza kimagendo, lakini simu zote kuna mamlaka nyingi ambazo zinaangalia mawasiliano, na katika hizo mpaka simu imekubalika iko dukani, tunaassume kwamba imepasa.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.